Yeah.
Sawa, naona bwana ngoma yetu kila siku inazidi kuondoka ndugu yangu, baraka zimekuwa nyingi sana. Ma viewers kama wote, ma TikTok kula watoto wanaimba sana. Hebu kwanza tuizungumzie ngoma yetu kwa sababu actually ndo ngoma yetu pendwa sasa hivi.
Yeah, namshukuru tu Mungu kwa jinsi ambavyo watu wanazidi kuipokea na kadri siku zinavyozidi kwenda wimbo unazidi kuwa mkubwa, so nazidi tu kuwakubali na kuahidi vitu noma zaidi. Yeah.
Actually kwamba tumeona ngoma imeshafikisha kama viewers milioni kadhaa hivi.
Yeah.
Na ni nyimbo yetu ambayo imeweza kutufungulia milango mingi sana nje.
Kweli kweli.
Loni uliniahidi na ulisema kabisa ni ngoma itakuja kuleta matunda mengi makubwa na tumeona. Hebu waambie Watanzania haya matokeo makubwa ambayo tumeyapata kwenye hii ngoma ambayo umefanya na Marioo. Kuna kitu gani kikubwa ambacho kimetokea? Yaani matunda gani mengine mapya yamezaliwa baada ya hii ngoma kwenda vile?
Yes, nadhani wafuatiliaji wa mziki wangu wamekuwa wengi kupitia nyimbo hiyo, so pia nilikuwa ndo maana ndo lengo hata ya collab. Unafanya collab na mtu ili kubadilishana mashabiki. Watu wake ambao wanamfahamu yeye waende wakasikiliza na kazi zako. So kwa upande hiyo imefanikiwa sana kwa sababu hata namba zangu zinakuwa zinapanda hata za nyimbo zingine, sio ile tu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba watu wanarudi kusikiliza na mziki wa Loni. Loni ni nani, anafanya nini? Yeah. Kwa hiyo ndio impact kubwa.
Siku hizi naona ndugu yangu show zimekuwa nyingi, naona kabisa unapost mara uko huku uko huko, hongera bwana.
So kweli.
Loni unanikataa.
Hivyo hivyo.
Okay.
Sa pengine Loni, kwa shabiki yako ambaye ana kutazama hapa angependa kufahamu ukaribu wako na Louis upoje?
Yeah, Louis ni msanii mwenzangu ambaye tupo kwenye generation moja, kwa hiyo mi pia ni mtu ambaye nimekuwa niki himiza sana kuhusu upendo na nini, so nadhani hii ndo love yenyewe ambayo inatakiwa kuwepo. So mimi nimekuja hapa kama tu shabiki kuja kumsupport, ndo upendo wenyewe tunaozungumzia.
Okay, tumeona Marioo ameanza kutizi goma lake jipya na limekuwa la moto kweli shisha. LONY BWAY huyo hapa. Brother yako ameonyesha kwamba naye anataka kuutikisa huu mwezi wa 10 kwenda mwezi wa 11. Hem, tuizungumzie shisha. Najua bado haijatoka lakini actually teaser tu ile imekuwa kama watu wameshtuka hivi.
Shisha ishaiti bigi, inabidi tutoe nyimbo nyingine. Shisha ishaiti.
Kufungia mwaka huo.
Ya kufungia mwaka hiyo.
Shisha ishaiti.
Okay, baada ya hii ngoma na Marioo, uliniambia kuna ngoma mpya ambayo soon inaweza katoka na watu wanatarajia kuona ukubwa wa ngoma hii ambayo tunaisubiria kutoka kwa LONY BWAY.
Yeah, ni ngoma kali tu, watu wanaojua wanafuatilia mziki wangu kutoka nyuma. Yaani watakuwa wanaelewa consistency yangu ya kutoa ngoma ipoje. Kwa hiyo hawana pressure yani. Yeah, yes. Ila kwa mashabiki wapya labda wanaanza kuwa bana huyu atakuja na nini, lakini naamini watu wanaonifuatilia wanaojua mziki wangu kuanzia nyuma hawana pressure, yeah.
Competition ya muziki unaionaje?
Yani kuna muda inakuwa, kuna muda inapotea, kuna muda inakuwa, yani wasanii hawana ngoma kali nyingi, hawana package ya ngoma kali nyingi. Kwa hiyo wanatoa leo kali, kesho hiyo, kwa hiyo competition inakuwa inaenda hivi.
Okay. Kwenye generation yako kila msanii anajiita king of new generation. Mfano kuna Ibra, kuna kina Mac Voice na vitu kama hivyo. Wao ni making kama hivyo ambavyo wao wanajiita.
Unajua kila mtu ni king yani kwa nafasi yake yeye, lakini mashabiki sasa wenyewe king wao wanaye. Hawajamsema bado kwa sababu hata naona ni muda mapema sana kuanza kupambania vitu vya king na nini. Tuna vitu vingi sana ambavyo inahitaji saa hizi kama new generation tuvipambanie tuvipate. Kuna nafasi ambayo tunahitaji tuipate, ni muhimu zaidi kuliko kuanza kujimwambafai ama king na nini na nini na nini. Japokuwa pia sio mbaya kujikubali. Yeah.
Okay. Wewe bado muda wako kujipa uking.
Mimi ni king pia. Si kwa nafasi yangu, si kila mtu ni king kwa nafasi yake. Yeah.
Sawa sawa.
Tumeona Harmonize aliamua kumbrace na kuzungumza kwamba Aslay yeye anamuona ni king kwenye kazi yake ya muziki. Tulikuwa tunataka tusikilize kwako LONY BWAY kwa ufanyaje kazi wa Aslay, kwa sababu tumeona ameenda kutupa zawadi ya nyimbo 100 pale Warehouse, lakini Harmonize aliamua pia kuibrace na kusema kwamba Aslay ni king wa Bongo Flava. Kwako LONY BWAY unaipokea?
Yeah, mimi pia niwe mkweli, Aslay ameniinspire kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu yeye ndo alianza kuimba akiwa mdogo sana. Kwa hiyo hata mimi nilianza kuamini kwamba bana mimi mwenyewe pia naweza kuimba pia. Nimejifunzia kuimba nyimbo zake sana sana sana. So kwa yule naweza kumpa nafasi ya king, yeye yule ni king. Hamna anaweza.
Kwa Aslay 100 100.
Ya Aslay hamna anaweza kubisha. Yule ni baba. Ni tunawezekana umri hatujaachana mbali, lakini kimziki ni baba yetu. Yeah.
Okay, tusikuchoshe ndugu yangu bana. Nashukuru sana.
Asante sana.